DW Habari za Afrika.
Johannesburg. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema vitendo vya vurugu na vitisho havina nafasi nchini humo baada ya chama chake cha ANC kushindwa kupata wingi wa kutosha kwenye uchaguzi wa bunge wiki iliyopita. Matokeo rasmi yaliyotangazwa jana Jumapili yalikuwa mabaya kabisa kwa chama tawala cha African National Congress ANC, ambacho ni kikongwe cha ukombozi barani Afrika kilichowahi kuongozwa na Nelson Mandela na kuondoa utawala wa wazungu. Wapiga kura waliokasirishwa na kuongezeka kwa viwango vya ukosefu wa ajira, kuyumba kwa uchumi, kukosekana usawa pamoja na mgao wa umeme walikiadhibu chama hicho kwa kukipa asilimia 40.2 tu ya kura. Matokeo haya yanamaanisha chama cha ANC kitalazimika kugawana madaraka na mpinzani wake mkuu ili kuendelea kuwepo madarakani. London. Serikali ya Uingereza imesema inataraji kuanza kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda Julai 23. Nyaraka zilizowasilishwa katika mahakama ya juu ya London kama sehemu ya upinzani wa mashirika ya kiutu dhidi ya mpango huo zimeonyesha mawakili wa serikali wakisema lengo lilikuwa ni kuanza kuwasafirisha kwa ndege hadi nchini Rwanda Julai 23 mwaka 2024 na si kabla ya hapo. Sera hiyo tata, hata hivyo, inategemea ushindi wa chama tawala cha Conservative cha Waziri Mkuu Rishi Sunak katika uchaguzi ujao. Sera hiyo ya kuwapeleka Rwanda waomba hifadhi walioingia Uingereza ni moja ya sera kuu za Sunak, lakini vizingiti vya kisheria na bunge ni ishara kwamba sheria hiyo bado haijaanza kufanya kazi. Kampala. Jamii ya walio wachache ya wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja nchini Uganda inakabiliwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu wakati kukishuhudiwa visa 1,000 vikirekodiwa katika kipindi cha miezi 9 iliyopita, ambavyo ni pamoja na kufukuzwa kwenye nyumba, mateso na kukamatwa miongoni mwa vingine. Kundi linalotetea haki za jamii ya LGBTQ la Convening for Equality limesema wamekuwa wakikabiliwa na ongezeko la ukiukwaji wa haki tangu mapema mwaka uliopita baada ya bunge la Uganda kuanza kufikiria kuwa na sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja. Sheria hiyo inayoitwa Anti-Homosexual Act ama AHA hatimaye ilipitishwa mwezi Mei mwaka uliopita. Kundi hilo limesema kwenye ripoti ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu kupitishwa kwa sheria hiyo kwamba kumeshuhudiwa karibu visa 1253 vya ukiukwaji kati ya Septemba na Mei mwaka huu. Nairobi. Somalia imesema itawafukuza maelfu ya wanajeshi wa Ethiopia walioko nchini humo kusaidia kulinda usalama ifikapo mwishoni mwa mwaka, ama vinginevyo Addis Ababa iyafute makubaliano yanayozozaniwa ya bandari na jimbo lililojitenga la Somaliland. Taarifa hii ni kulingana na afisa mwandamizi wa Somalia mapema hii leo. Mshauri wa usalama wa taifa Hussein Sheikh Ali ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba wanajeshi wote wa Ethiopia na waliopelekwa chini ya makubaliano ya nchi mbili watalazimika kuondoka ikiwa taifa hilo halitaufuta mkataba huo kabla ya mwishoni mwa mwezi Juni. Msemaji wa serikali ya Ethiopia na jeshi ENDF hakupatikana kuzungumzia hilo. Karibu wanajeshi 3,000 wamekita kambi katika taifa hilo la pembe ya Afrika kama sehemu ya ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Afrika ATMIS wanaopambana na kundi la Al-Shabab linalodhibiti eneo kubwa la Somalia. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.